Kwa mtu ambaye sio mwelewa, unaweza ukakasirika, vipi wanamtukana shamba ni sio mashabiki zangu. Kumbe nimekuja kugundua na nimekuja kufahamu kwamba wale watu ni watu wenye mapenzi ya kweli na Mfaume Mfaume. Wote mwanzo nilichukulia kama nitakapomwona kokote, mimi siwezi kumpiga mtu panga au kisu, au anafanya pesi anafanya nini, na mimi naenda nimtie discipline, afu tuone nitaenda jela au nitapewa adhabu gani. Kwa hiyo ongea kokote pale, wewe mtu wa Kitanga utakapokuwa unafanya pesi sio nini, kwa sababu umeongea shombo nyingi sana, na mimi nitakutia maumivu. Heshima.
Kuna mtu alisema Mfaume Mfaume Brazameni,
Watu waliongea mengi mengi sana sana, lakini kwamba wale wote waliongea ni timu Mfaume, ili mradi tu waongea hasira zimuishe. Mimi sikufichi, naongea kwa Mungu. Baada ya pambano, baba yangu mzazi mzee Mfaume sikuenda kumuona zaidi ya siku 3 au 4.
naye akakwambia ukweli kwamba bwana umepigwa.
Baada mtu wa kunyosha hivi. Lakini baada ya kufanya upasuaji mkubwa, spani imejiridhisha kama niko vizuri, lakini pale ulingoni nilikuwa bado na ile hali kwamba da hivi hapa mkono ukizingatia itakuwaje, lakini alhamdulillah.
Kabla ya pambano ya Arusha ulikuwa na tatizo la bega hilo hilo, ina maana mpaka
Changamoto ni changamoto ya muda mrefu, lakini unajua mtu ukiambiwa swala la upasuaji wa mwanamichezo kulipokea hivi kwa haraka haraka, unasema nikifanyia upasuaji ndo basi, au nikifanyia upasuaji inakuwaje? Lakini baada ya kufanya nikasema nimechelewa, kumbe ningefanya muda mrefu sasa hivi ningekuwa niko vizuri zaidi. Kwa hiyo nasema alhamdulillah. Kuna wengine mashabiki nilikuwa nawasikia, Mfaume na mguu wa bia.
Uko pale juu unasikia.
Sikia sasa nimenenepa, siwezi kukataa kwa iko.
Ulivyosikia ile guu la bia utaka kucheka, utaka kufanya nini? Karibu sana, hii ni Like Media kama ambavyo unafahamu siku zote tupo kwa ajili ya kukupa taarifa na stori mbalimbali za kimichezo. Leo tumeangukia kwenye eneo la Masumbwi, vitasa, ndonga, ngumi, jiwe, vyote viko hapa. Bwana, kwanza kabla hatujaanza kupiga stori na Mfaume Mfaume, bondia wa kizazi kipya, bondia ambaye anajua kuvaa, bondia ambaye anajua wakati gani kizungumzwe nini na kwa nini nifanye nini. Kwanza tuingie kwenye msemo mmoja. Kuna kitu anasema kwamba maisha ni mahesabu ambayo hayahitaji kupiga namba, yaani moja jumulisha moja. Maisha ni hesabu. Kuna wakati ambapo inawezekana ukawa upige mahesabu ya kupoteza muda kwako, ukijua kwamba ndio kitu kinaitwa uvumilivu. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna uvumilivu na kupoteza muda. Ushawahi kupiga mahesabu? Maisha ni mahesabu. Kuna sehemu unaweza ukajua kwamba nivumilie tu, kumbe unapoteza muda. Na kuna sehemu ambapo inawezekana usipige mahesabu vizuri, kumbe sehemu ambapo unasema anapoteza muda, kumbe ndio ikuhitaji uvumilivu. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, huu msemo unauelewa lakini?
Nimekuelewa na nahisi kama umemaanisha. Nimeelewa sana sana sana. Mimi ndo mfumo ambao nautumia katika maisha yangu yote. Yeah.
Mfumo unatumiaje mfumo wako?
Kwa mfano asilimia kubwa ya Watanzania, pambano langu la tarehe 26 la mwezi Julai, watu hawakumuona Mfaume yule. Comment zimekuwa nyingi kali, kebei. Kwa mtu ambaye sio mwelewa, unaweza ukakasirika, vipi wanamtukana shamba ni sio mashabiki zangu. Kumbe nimekuja kugundua na nimekuja kufahamu kwamba wale watu ni watu wenye mapenzi ya kweli na Mfaume Mfaume. Wote mwanzo nilichukulia kama sio mashabiki zangu. Nimeamini kwamba shabiki yako hawezi kukaa kimya. Mfano mdogo, Patrick Nyembela kaka yetu alikuwa mchambuzi katika pambano langu. Dakika za mwisho alijisahau kama yeye mchambuzi, akawa anaongea kwa kutoka moyoni kwamba da sikufurahiwa mimi na mchezo aliocheza Mfaume, akaongea mengi. Baadaye akajisahau, akawaaminisha watu na akaweza watu kwamba Mfaume ni shabiki yake. Unajua aliongea kauli gani? Hizi kilo zilizochezea Mfaume ni kilo kubwa sana, asilete na kilo hizi.
Yaani alionekana anaumia.
Mwanzo alikandia kandia, lakini kwamba mtu anayekupenda hawezi kukaa na kitu moyoni. Atakwambia tu bwana sikufurahi, hakucheza vizuri. Mwingine anakasirika anakwambia umepoteza, anabishana maamuzi ya majaji. Lakini sasa kwa kuwa wewe ushapata comment kwa watu zaidi ya mmoja, Hupaswi kukasirika. Kwa hiyo nimeamini wale watu wote waliriki kunitumia message. Ukiingia hata sasa hivi kwenye akaunti yangu ya official Mfaume ya Instagram, utaona katika message 100, message 89 watu wanakanyaga vibaya.
Yaani 189.
Sema yani 11 peke yake. Sasa nimegundua kwamba wanaotoa ya moyoni ni wale ambao wenye mapenzi ya kweli na wewe. Mwingine asokupenda hawezi kuongea.
Bwana, watu wanakukosoa. Sawa, wanaokukosoa kwa nia nzuri, manake wanakupenda, manake watakujenga.
Yeah.
Lakini wanaokusifia kwa namna yoyote ile ambayo una makosa, umekosea, au wanakuharibu,
Yaani sawa sawa, mimi sijui kucheza. Nakaribishwa sehemu kwenda kufanya show. Nacheza katika kundi la watu wote wananipigia makofi. Ina maana kwamba mimi sijui kucheza, najua wanafiki.
manake wanafiki.
Yaani tu imani kwamba umefanya vizuri, shuka ondoka. Kwa hiyo wanakupongeza sote, wanakusifia umefanya vizuri. Kuna mwingine anakuonea aibu, ameumia, lakini umefanya vizuri, lakini da. Lakini kuna mwingine hawezi kusema lakini da, anakuchana moja kwa moja, umecheza vibaya, umekuwa bonge, umecheza, lakini kwamba ukweli kwamba ni muda mchache. Kwa hiyo maana unayapokea maoni ya watu, ni kwenda kuwafanyia kazi, wakati ujao unafanya vizuri, basi heshima yako inarudi. Kwa hiyo nawapenda sana watu wote. Kama ilitokea nilikasirika kwa comment yoyote, naomba mnisamehe, lakini endeleeni na moto nitia ghadhabu ya kuendelea kufanya kwa sababu si nimecheza vibaya.
Yaani waendelee kukuchokonoa.
Na yote kwa sababu gani? Ni furaha kwa sababu Azam amerudi. Hata kama ningepewa wiki moja ningecheza, kwa sababu tuliwamisi muda mrefu. Azam ndo baba ndo mama. Tunafurahi Lake Media mnatusapoti na media nyingine zote Tanzania mnatusapoti, lakini Azam katika boxing, katika michezo ndio baba ndio mama. Kwa hiyo zaidi ya mwaka mmoja au miaka miwili walivyotoka, walivyorudi, hata kama ungekuwa nani ungecheza tu hivyo hivyo. Kwa hiyo tumecheza, lakini kwamba Watanzania waliokuwa Kigoma, waliokuwa Mwanza, Masasi, wapi walikuwa hawajui kama mtu akufanya mazoezi muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni furaha kurudi kwa Azam. Tuyaache yaliyopita, tugange yajao. Sina cha kujitetea kwa sababu game imeonekana, hata wewe mwenyewe ulikuwepo black.
Lakini umeshinda.
Nimeshinda kwa sababu nimescore, lakini sikucheza vizuri. Sikucheza vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba watu waheshimu maamuzi ya majaji, ukweli kwamba nimeshinda kwa point kwa majaji wote, lakini kwamba watu hawakumuona Mfaume yule. Na ni
Lakini Mfaume
kweli uchezaji wa yule Malawi na yule Banda na uchezaji wangu ni tofauti. Hiyo sio kumaliza, lakini kwa kuwa sikupata maandalizi mazuri ya 100%, ndio maana ule mpinzani aliweza kurukaruka na kumaliza. Kiukweli kwamba maandalizi yangu nilipata 30%
kwa asilimia 70 zote ziko pembeni.
ziko pembeni. Kwa hiyo sasa hivi mechi itakayokuja nitajitahidi zitimie 100%. Sidhani kama yule bondia kwa uchezaji wake, hata kama ningefanya mazoezi 60% asingeweza kutoboa. Hata ningefanya mazoezi 55% asingeweza kumaliza. Lakini kwa sababu nikamaliza sikuwa fiti, uliniona blaza nilipopanda pale. Kuna wengine mashabiki nilikuwa nawasikia, Mfaume na mguu wa bia.
Uko pale juu unasikia.
Sikia sasa nimenenepa, siwezi kukataa. Kwa hiyo kilichonifanya kwamba nikomae, nimalize na
Kumbe ukiwa ulingoni pale inawezekana ukasikia, eh?
unasikia, sio kama usikii, unasikia yote, lakini kwamba wewe focus yako iko
Ulivyosikia ile guu la bia utaka kucheka, utaka kufanya nini?
pambano lilivyoisha, nikasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yule mtu aliyesema ulitamani hata umuone nani?
Sasa unafikiri hata kama ukimwona una cha kufanya, si shabiki, lakini kama ameongea ni kweli, nimepanda pale mnene, mguu mnene, nyama ya tumbo zinaonekana. Ndio maana nilifanya mazoezi 30%, ningefanya mazoezi 100%, heshima.
Kuna mtu alisema Mfaume Brazameni.
Watu waliongea mengi mengi sana sana, lakini kwamba wale wote waliongea ni timu Mfaume, mradi tu waongea hasira zimuishe. Mimi sikufichi, naongea kwa Mungu. Baada ya pambano, baba yangu mzazi mzee Mfaume sikuenda kumuona zaidi ya siku 3 au 4.
Naye akakwambia ukweli kwamba bwana umepigwa.
Bado mtu wa kunyosha hivi. Lakini nikasema da, hapa najipanga huko na mzee. Nikajikaza. Baada ya siku hiyo kupita siku 4 najua tempa kidogo.
Umeshuka.
Hadi nilipofika tu shikamoo, baba kaa hapo.
Baba huyo.
Baba wewe mzee Mfaume. Nimekaa kwenye TV, mfake mama alipata nafasi ya kwenda. Baba akupata nafasi ya kwenda kutokana na utu uzima nini. Akasema da, mwanangu, kweli umefanya maandalizi ya muda mchache lakini haukucheza vizuri. Ulikuwa unaruhusu sana ngumi zake. Alishindwa kutaja jab. Jab. Kwa nini yale manuva yake kwa siaone?
Lakini umepata maandalizi muda mchache. Basi tuache. Lakini kama pambano limeisha leo, ningeenda kumuona kesho.
Alikuwa amepoa poa.
Alikuwa tayari kashapoa. Basi story tukapiga nyingine, lakini kwa mzee katoa ya moyoni kwamba kuna baadhi ya ngumi nimezipokea. Mimi huwezi kunipiga jabu 3 4 5. Lakini yule mawe alikuwa ananipata kwa sababu gani? Nilikuwa sio mwepesi. Sio mwepesi. Kwa hiyo
Umezungumzia hapa Mfaume kwamba watu ambao walikuwa wanakuponda, wanakupiga mawe kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea kwako ni watu safi, yani umchukii mtu yoyote na unaomba radhi watu ambao pengine uliwajibu kwa namna yote, pengine kwa hasira au nini, lakini sasa hivi unazungumza kwamba ni watu ambao watu safi, kwa sababu ili ufanikiwe lazima upate watu wanakukosoa.
ni kweli.
Kwa hiyo wale ambao walikusifia unaweka kwenye kundi gani? Maana yake kuna watu ambao mwanangu umetisha, umepiga, si nini, lakini kweli unajua umepigwa.
Naweza nikasema kwamba kutia moyo pia ipo. Ukikataliwa na watu wote, japokuwa sawa saikolojia yako ushaweka kwamba hawa wanaonikataa ni watu wangu. Lakini kwamba watu wako sawa na kukataa live live, kuna wengine lazima wanaona hizi comments zinaweza kumtoa mchezoni bondia wetu. Kuna kuta mtu mwingine anakuja kwa style nyingine. Lakini baadaye ila nini? Fanya mazoezi mwanangu. Azam unaongea unapamba baadaye itume mwanangu, japokuwa amekustukiza, lakini kwamba kweli ni kwamba nilikuwa kwenye changamoto, nadhani unajua, ya upasuaji wa mkono.
Walikuwa wanakuchana hivyo yani. Nakwambia alafu mwanangu jitume.
Sio kwamba eti ni relax kwa sababu ya 1 2 3. Kwa nilipata muda mrefu wa mapumziko, nilitoka kwenye injury na nilivyo recover, Azamu ndo mdogo amerudi, nikaona hii nafasi siwezi kuiacha.
Mfaume, umezungumzia mkono hapo. Sio mara ya kwanza kukusikia kuhusiana na mkono. Inaonekana mkono kwako limekuwa tatizo kubwa sana ambalo mpaka dakika hii kitu chochote kikitokea lazima kuzungumzwe mkono kwamba ule mkono wake uko sawa sawa kweli.
Mwanzo sasa cha kuwaambia Watanzania na mashabiki zangu, nilikuwa na hofu. Huwezi kufananisha sparring za mazoezini na mechi, vitu viwili tofauti. Sparring si mnapigana, mnajuana, sijui Hussein Itaba, sijui Oscar, sijui nani, mnafahamiana. Lakini mechi kuna vitu vingine vinatokea pale, hawa akina Itaba hawana. Kwa hiyo baada ya kufanya upasuaji mkubwa, sparring imejiridhisha kama niko vizuri, lakini pale ulingoni nilikuwa bado na ile hali kwamba da, hivi hapa mkono ukizingatia itakuwaje? Lakini alhamdulillah mpaka pambano naisha sikusikia chochote.
Kwa hiyo manake mkono wako uko vizuri.
Daktari nawapongeza jopo la ufundi lote lilonitibia, yani kwamba Mungu mkubwa sana. Kwa hiyo sina pressure yote sasa hivi.
Kuelekea kwenye pambano ulikuwa na muda gani ambao ulikuwa umefanya upasuaji au ulikuwa ni mwaka mzima umepita au ulikuwaje?
Takriban miezi 8. Miezi 8 kwa sababu nakumbuka nilifanya mwezi wa 12. Ya mwezi wa 12, na kikawaida miezi 6 mtu unakuwa uko sawa. Ya.
Nakumbuka bega hilo kama sio pambano la Arusha, kabla ya pambano la Arusha ulikuwa na tatizo la bega hilo hilo. Ina maana mpaka
Changamoto ni changamoto ya muda mrefu, lakini unajua mtu ukiambiwa swala la upasuaji wa mwanamichezo kulipokea hivi kwa haraka haraka, unasema nikifanyia upasuaji ndo basi, au nikifanyia upasuaji inakuwaje? Lakini baada ya kufanya nikasema nimechelewa, kumbe ningefanya muda mrefu sasa hivi ningekuwa niko vizuri zaidi. Kwa hiyo nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
kuna watu walikuwa wanakosoa, wanasema bwana Mfaume unapiga ngumi kibrazameni, yani unavuta vuta nguo hivi afu yani utupe masumbwi kweli kweli.
Unajua
Mbona kama unafanya yani kazi kama kibrazameni hivi?
akili nataka, mwili ulikuwa hautaki. Kwa sababu gani? Kwamba hauko fiti. Lakini kama uko kwa fiti, akili ikitaka na mwili unataka, ujue. Ndio kwa hivyo hata sio ngumi tu, hata mpira. Mchezaji anapokuwa yupo fiti, kuna muda akili nataka yake kifuani, lakini sasa mwili kutoka hapa chini kuja juu kuchukua mpira kifuani unakuwa kipengele. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hakuna kilichokuwa bora mashabiki zangu na wapenzi wa boxing Tanzania.
Miongoni mwa watu ambao walikuponda sana tena mara baada ya game tu akajinasibu kabisa kwamba nimefurahi sana huyu mtu, yani leo sijawahi kufurahi kiasi hiki, alikuwa ni Hasani Mwakinyo. Na umezungumza hapa kwamba wale ambao wanakukosoa uliwafurahia kwa sababu walikuwa wanakupa njia nyingine mpya. Manake Mwakinyo pia ni mtu ambaye anakusaidia wewe kwa kukukosoa.
Huyu Shangingi siwezi kufurahia kwa sababu gani? Huyu ni mwanamichezo. Huyu ni mwanamichezo, hakupaswa kuandika vitu kama vile tu sijalala usiku mzima, nimekesha nikiangalia hawa. Alitukana. Yani alitukana kwamba naweza nikasema kwamba akili zake haziko sawa, na hiyo yote kwa sababu ya damu za watu. Damu za watu zinamfanya aonekane Mara kaongea hiki, mara kafanya hiki.
Unamaanisha damu kuhusiana nini?
Anawapiga watu mapanga kwa ajili ya naza, anawapiga watu visu, nafikiri familia zao zitachekelea.
Sasa imeingiaje hapa tena?
Lakini mingine kwa sababu gani? Yule mwana michezo, bondia mwenzako unapopona kasha chini ya kiwango, tuma ujumbe ambao utakaomjenga yule mtu kwa ajili ya kumjenga au kutengeneza, kwa sababu
Kwa hiyo ndio tukasema sio kwamba amekukosoa tu, kwamba kama ambavyo watu wengine walikukosoa.
hata yeye kapitiliza, kwa sababu yeye mwenyewe yupo katika tasnia hiyo. Kwa sababu mtu anaongea hivyo, wewe angekuwa na hati bora ya kucheza ngumi watu wamwangalie. Kwa sababu amecheza ngumi siangaliaje TV. Wao sina katika mapambano yake. Kwa sababu hakuna cha kujifunza. Umeona? Lakini kiukweli kwamba naweza nikasema kwamba la kingine nitakapomwona kokote, mimi siwezi kumpiga mtu panga au kisu. Au anafanya press, anafanya nini? Na mimi naenda nimtie discipline, afu tuone nitaenda jela au nitapewa adhabu gani. Kwa hiyo ongea kokote pale, wewe mtu wa Kitanga utakapokuwa unafanya press, sio nini, kwa sababu umeongea shombo nyingi sana. Na mimi nitakutia maumivu kwa kumlipia yule dogo ambaye umkatakata na mapanga. Afu tuone kwa sababu gani leo hii brother hatujui mahakama imeamua nini au kesi imeishaje.
Mfaume, ngoja kwanza.
Hii inakuwa sio picha nzuri kwa Watanzania, au kwa sababu ni mwanamichezo kafanya hivyo, aje nikifanya mimi, akifanya raia wa kawaida. Kwa hiyo tunataka tujue kesi imeishia vipi, kwa sababu mwanzo sikuwa upande wa dogo wala sikuwa upande kwa nani, kwa ule mwaki. Nilikuwa nipo katikati. Nikajua kabisa serikali itafanya maamuzi yake. Sasa tujue
Nakumbuka tulifanya mahojiano kipindi kile, ilikuwa mechi ilikuwa ya pale nani wapi pale. Kulikuwa na mashindano alikuwa anafanyika kule ya mama Indo kule GSM.
kabla
Ulizungumza vizuri na ukasema kama mchezaji, kama mwanamchezo mwenzetu tunaomba haya mambo yaangaliwe.
ni kweli.
Uliongea vizuri, nakumbuka.
Sasa imeisha kimya kimya kwa sababu gani? Nafikiri kingine kwamba alivyokuwa na akili. Sisi tunamkosoa kitu ambacho kipo hivi. Mimi nimeandaa mashindano ya Mfalme Cup. Nimepoteza karibia hata milioni 40 na kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya mashabiki zangu. Mbali na zawadi ambazo nilizowaidiwa na mheshimiwa mbunge za mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Mimi mwenyewe nimepoteza zaidi ya milioni 40. Na kingine yeye anazungumzia kwamba eti kwa sababu bondia kavaa t-shirt ya mama, sio ndio apewe ushindi. Mpinzani sio na yeye ana mama yake. Na yule aliyemuumiza ana mama yake. Ana mama zake wadogo. Kwa hiyo tunahitaji kujua serikali yetu ya awamu ya sita tunajua ina upendo na haki kwa wote. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunataka tujue kesi imeshaishaje, yule dogo vipi na vipi hali yake. Kama ilivyo kwa mwanzo la moto, na sasa hivi tunataka tupate majibu tujue kama dogo tayari kapagawa.
Lakini Mfaume, haya mambo ambayo kwa mahakamani tuachie wenyewe.
Naam.
Pengine kuna mengine ambayo yajui.
Mimi si Mtanzania.
Sawa.
Hata kama wamemalizana kifamilia tujue. Sasa imeisha tu ukielewa kimya kimya, hata wewe hata mimi mwenyewe pia inaniuma.
Sawa. Wakati anazungumza Mwakinyo akiwa ni miongoni mwa watu ambao walikukosoa, alisema kwamba kama nitakuwa na nukuu vizuri, amefurahi. Sasa katika kukosoa kwako inawezekana ikakujenga kwamba yule alikuwa anakufuatilia na angetamani pengine ufanye vizuri kama ambavyo wengine alikukosoa kwamba umepigwa. Naye kwa nini unashindwa kumweka kwenye kundi hilo?
Blaza ana chuki. Chuki yake kwa sababu gani? Niwakumbushe Tanzania kuna pambano kunachezeka na waliandaa Puff Boxing Promotion. Walimpa nafasi. Katika nafasi aliyopewa yeye wakawachukua na mabondia kutoka Tanga. Nakumbuka alikuwa Salim Mtango na Mafia, akasusa kucheza pambano. Kwa sababu gani? Kwa hiyo umewapa wadogo zangu na pambano wacheze. Kesi imeenda mahakamani, si imeshaja. Kwa hiyo hana cha kuongea kusema labda anisifie. Yule ni mtu ambaye
Kwa nini kwenye hilo tukio unazungumza wewe unahusikaje?
tukio la kwa sababu haiwezekani wewe upate nafasi, promoter ndo ana maamuzi, huyu acheze wacheze wasicheze. Wewe kisa tu umecheza watu fulani unasusa pambano ucheze, aliwatia shoti watu. Kwa hiyo mtu ambaye ana akili afu kingine hajitambui, au wao waliompa nafasi ya kucheza Peak Time Promotion. Eti nimemsikia anasema kwamba bondia wa Tanzania Mfaume sio Malawi. Anatoka Tanga. Mimi nafanya mazoezi saa 11 alfajiri namuona sasa. Au wao wamewalipa pambano na wamekupana wewe unaongea vitu kama hivyo. Wewe kuletea mguu.
Kwa mdungu kwamba anamtisha.
Yeye akiletea mtaka mwenzie, kwa akili hana afikiria anaongea pumba. Yeah.
Yote katika yote sasa, kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda, kwa upande wako inaonekana kama yuko tayari kupigana na wewe. Alikutaja wewe, alimtaja pia na Na Kiduku.
Mimi kwa binafsi
Lakini anasema kwamba hamjafikia uwezo na quality ya kiwango cha kucheza naye kwa sababu mmepigwa mapambano mengi.
ni kama natamani au anakosoa. Maana umeongea vitu viwili, ni kama natamani kucheza na wewe na wengine uliowataja.
Yaani haoni kama nyewe mnakizi vigezo vya kucheza na Mwakinyo.
Mimi binafsi hata niwekewe bilioni nicheze naye, siwezi kucheza naye kwa sababu hana hati bora ya kusema mimi nicheze naye, watu wafurahie ngumi, watu wa enjoy.
Hati gani tena hiyo?
Mchezo mzuri, yule apigane ngumi. Mimi siwezi kupoteza kiasi changu cha pesa nikalipia kiingilio au kiasi changu cha pesa nilipie kingamuzi nimwangalie. Siwezi, sababu sina cha kujifunza. Yeah.
Alionyesha pale vifaa ambavyo anavitumia. Vifaa. Kwa upande wako umejifunza nini hasa kwa bondia ili kuweze kuwa na utimamu wa mwili, kuwekeza na vitu kama hivyo? Vitu alivyoviweka pale mpaka ikaweka brand yake Mwakinyo. Kwa upande wako umejifunza kitu gani kwa Mwakinyo hasa kwenye kujibrandi?
Mimi nasema hivi, Tanzania hii katika mabondia ambao hutumia gloves za bei ghali ni mimi hapa. Tena niletewa na mchezaji wa kimataifa Simon Msuva, kama unakumbuka. Zimetoka katika timu yake huko anapocheza. Sio, siwezi kuzungumzia ni kiasi gani.
Ambayo ilikuwa na gharama ya kiasi gani? Sasa inawezekana sasa akakushinda kwa kiasi labda kawa ni kidogo cha kwako kuliko cha kwako.
Siwezi kuzungumzia ni kiasi. Hata kama akinishinda ataonekana muongo kwa sababu hakuna glove Tanzania, glove zaidi ya milioni 10. Anaona Watanzania hawana akili au hawajielewi au mimi hata robo yake haijafikia alizonitia Simon Msuva.
Kwa hiyo ya kwako ya glove za kwako ni bei kubwa.
Original. Zina bei kubwa lakini tofauti na hizo. Kwanza zile famba kale katuze logo, hata wewe ukitaka sasa hivi kwenye shati lako kuweka logo yako unaweka. Sio hapo tunao kwa kibao mitaani. Bwana, sasa ila kuambia Tanzania kwamba gloves za thamani bei ni uongo. Umeona bwana, glove ambazo ni thamani ni glove ambazo zilitolewa kutoka na nje ya nchi na Simon Msuva. Kesi kuzungumza ni kiasi gani? Na risiti nao mwaka kanipigia picha Simon Msuva. Kesi siwezi tubaki tuache.
Hebu tuonyeshe risiti kwanza. Risiti ndio nzuri, tuonyeshe.
Hii iweje sasa?
Au uonyeshe kwamba hata mwenyewe ndio kafanya hivi. Mimi nataka nijue brand.
Hapo sasa hivi hata ukiniuliza bwana, hiyo jezi yako mna shilingi ngapi na mavazi yako mna, siwezi.
Lakini bado hoja atakwambia kumbe ulimnunulia, uwezo wa kununua mwenyewe huna.
Zawadi ni zawadi, anachokitoa mtu katoa mfukoni kwake. Na ndio maana mpaka leo zipo. Umeona bwana. Kwa hiyo hata yeye anaweza akasema kanunua, lakini huenda ni heshima kubwa sana. Mtu yoyote wa taifa anakuletea zawadi kutoka mbali, kitu kimepanda ndege, ni heshima kuliko hata ningetoa langu mfukoni kununua. Ndio maana mpaka leo nampenda na namkubali Simon Msuva. Huyu mwingine mwimba taabu Shangingi, ndio maana mashabiki zake anawapiga visu, anawapiga mapanga, anawasakizia mbwa. Professional hawezi kufanya vitu kama hivyo. Hawezi.
Ulisikia kuna sehemu anasema mapafu ya mbwa. Ulijisikiaje anakusifia? Pale alikuwa anakusifia mapafu ya mbwa.
Sasa yule si kama panya anang'ata huko anapuliza, mara mapafu ya paka. Sasa mtu kama unamwangalia tu. Umeona sasa kwa muda huu ambao anaojiandaa yeye mpaka mwezi wa 12, right, kama mimi ningeupata mimi kwa huyu Malawi angekufa siku ile.
Acha bwana.
Serious. Sasa tuangalie hii mechi yake ya mwezi wa 12. Miezi mingapi? Miezi takriban 4 nafika tarehe 26 mwezi wa 12, miezi 4 na siku. Ni miezi mingi sana. Labda tuongee tu kiutu uzima. Sikutaki. Ila kama unahitaji kwa muda huu wasikuletee bondia si kutoka Tanga, si kutoka Malawi, si kutoka wapi. Promota Semunyu nichomeke.
Upigane naye?
Kwa hiyo miezi 4 waliosema wao, na hivi nimetoka kwenye pambano. Kama atafika raundi ya tatu mimi sio mfalme na naacha ngumi. Hajui kucheza ngumi.
Yaani unataka kupigana na Mwakinyo?
Hajui kucheza. Yeye hataki. Ila kama itatokea nafasi ya mwezi wa 12 tarehe 26, usiku wa mabingwa, mpinzani wasimtoke usiku kutafuta wapi wapi. Na mimi sitaki kiasi chochote cha pesa.
Anasema waliopigana wamepiga zaidi ya mapambano matano, hawana hazi kucheza naye, maana yake mwenyewe anaweza kukukataa pia.
Sasa hiyo si shangingi, ndio maana nasemaje? Ndio maana nikatanguliza kwamba sio kama namtaka, nikisema namtaka kama nahitaji kiasi cha pesa, ila kama nitapata nafasi ya kwa muda huu. Sasa angalia ana miezi 4 sasa ya kujiandaa mpaka mwezi wa 12 tarehe 26. Afu angalia atakachokifanya. Yaani kama akafanya mazoezi wiki 2 au wiki 3, miezi 4 ndio sio mchezo, kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12, ndio wape kitu kilichokuwa bora mashabiki zako. Lakini hamna ngumi zile zile. Yaani kama anatafuta nini bahari akamate. Ai bwana.
Wewe
Tanga mabondia ambao wanacheza ngumi kweli. Ukiona kabisa huu Tanga kweli namba moja. Wapo wakina Ibro Mafia. Wanacheza kweli ngumi.
Ukiangalia unasema yes kweli. Ndio maana alichukia alivyoona wale madogo wamepata nafasi ya kufanya ya wao kucheza katika
Yaani Ibrahim Mafia unamfananisha na Mwakinyo?
Yaani leo hii hapa anacheza Mafia, hapa anacheza nani? Huyo nani si nani shangingi wa Kitanga mvaa vikuku. Nenda kwa Mafia. Sasa Mafia ana kila kitu.
Shangingi wa Kitanga mvaa vikuku nani?
Sio Mwakinyo. Yaani Mafia ana kila kitu, ana daki, ana step back, ana fendi, ana pesha ngumi, ana kila kitu. Achezi hivi hivi. Ah.
Ngoja nikuulize. Hivi vikuku wewe umeviona wapi anavyovivaa? Mbona mimi sikuviona?
Sasa kuna bondia anacheza tarabu duniani kama Soe.
Sasa hiyo vikuku sasa.
Anavyo, nishaviona kuna bondia cha tarabu kama Soe. Alipo mazoezi asikiza tarabu kwa anacheza. Sawa, tarabu za na Tanzania zetu, ndugu zetu, lakini kwamba dai bwana. Kidogo ndio boxing.
Unajua bifu zenu bwana, mimi sitaki niingilie. Hii bifu za watu bwana hii. Manake mtu kapigwa anafurahia. Eh?
Je, nikwambia kitu kimoja?
Alafu wewe unasema anavaa vikuku.
Leo mimi nakwambia kitu kimoja brother, kwamba hizi ni ngumi. Na hakuna shortcut.